Naam, ni matumaini yangu umzima wa afya wewe unanisikiliza muda huu. Mimi naitwa Nezia Moris na kukaribisha sana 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 ndani ya Traffic Light. Traffic Light hapa kila siku tutakuwa tunakuletea mikasa mbalimbali ya watu, mikasa ya kweli kabisa katika maisha. Kama ambavyo unajua maisha ni matukio na kila mtu ana ya kwake. Hata wewe leo hii ukipata nafasi ya kusimulia, basi kuna mtu mwingine atajifunza kitu. Na kama umepitia mambo mabaya sana katika maisha, sidhani kama utatamani pia kuona mwenzio anapitia pale ambapo wewe ulipita. Utakuwa na nafasi ya kumuelimisha au kumuonya kwa njia ya simulizi, ili basi naye asipite hapo ambapo wewe umepita. Na kukaribisha sana, na leo tunauanza mkasa wetu wa kwanza, mkasa wa ndugu yetu huyo wa kwanza kabisa ambaye ameamua kushare na sisi story ya maisha yake, mikasa mizito ambayo amepitia na ana mengi ya kutuambia. Simulizi au mkasa wetu wa siku ya leo unatoka kwa kijana mwenzetu Mtanzania kabisa ambaye anaitwa Zakayo Mdaki. Zakayo ameanza kwa kutueleza yeye ni nani kwanza, alipotokea na ni vitu gani hasa ambavyo anataka kutuambia Zakayo na lengo lake likiwa ni lipi. Basi nikusihi tu twende pamoja kuanzia mwanzo wa safari hii wa mkasa huu ambapo ndio tunauanza leo mpaka pale tutakapokuwa natamatisha, ili basi upate kitu. Naamini kabisa mpaka mwisho utakuwa umepata kitu cha kujifunza. Zakayo anasema naitwa Zakayo Mdaki, ni mtoto wa pekee wa marehemu mzee Mdaki Zakayo. Baba yangu alifariki miaka 10 iliyopita kwa ajali ya gari. Kumbuka baba yangu alikuwa anapenda sana kuendesha baskeli wakati anaelekea kibaruani au anatoka kibaruani. Huo ndio ulikuwa ni usafiri wake mkubwa, kwa sababu ni baskeli ambayo alinunua mwenyewe. Siku hiyo wakati anatoka kibaruani ndipo akakutana na hili janga. Aligongwa na gari na kwa bahati mbaya sana hakuweza kupata nafasi nyingine ya kutetea uhai wake. Kifo cha mzee wangu kilituacha wawili tu, mimi na mama yangu ambaye alikosa kabisa uwezo wa kunipeleka sekondari. Kwa sababu nakumbuka baada ya kumaliza darasa la 7 nilifaulu. Nilifaulu kabisa kuweza kwamba ninaweza nikaendelea na kidato cha kwanza. Lakini kwa sababu ya mama yangu kukosa uwezo sikuweza kwenda. Na badala yake niligeuka tu kuwa msaidizi katika kimjigahawa chake kidogo cha chakula. Mamangu alikuwa anafanya biashara ya chakula, mama ntilie. Alikuwa na kimgahawa chake kidogo tu hivi. Na mimi ndo nikawepo hapo ili niweze kumsaidia mama yangu. Na kimgahawa chake kilikuwa pembezoni mwa barabara, mitaa ya Magomeni Mwembe Chai. Ilikuwa ni sehemu nzuri tu ambayo alikuwa akifanya biashara. Kwa hiyo na mimi baada ya kumaliza shule, kwa sababu sikuweza kuendelea na kidato cha kwanza, nikawepo hapo kama msaidizi wa mama yangu, nikaendelea kumsaidia kazi za hapa na pale, kuosha vyombo na kazi zingine za mgahawani pale, kama ambavyo unaelewa, labda amenituma pale, amenienda pale, nimemsaidia kuhudumia wateja na vitu kama hivyo. Ndio nikawa ni majukumu yangu ya kila siku pale kwenye mgahawa wa mama. Na nilifanya kazi hiyo kwa bidii, nilijituma sana katika kumsaidia mama yangu kwa sababu niliamini ndoto yangu imeegemea pale kwamba kupitia mgahawa ule tunaweza tukapata pesa na mimi nikarudi shule ili niendelee na kidato cha kwanza na hatimaye mpaka huko mbele ambapo nitaishia. Nilitamani siku moja ndoto yangu itimie, nipate pesa niweze kurejea shuleni, kwa sababu nilikuwa napenda sana masomo. Niliamini mafanikio yangu yapo kwenye masomo. Lakini siwezi kusahau, kama ambavyo wanasema ng'ombe wa maskini hazai, basi wakwetu waligoma kabisa kuzaa. Na siku zote wanasema tamaa hubaki tamaa ikiwa Mungu hakupanga. Hata ukifanya jitihada gani, yani hata ukifanya jitihada za kuvuja damu, Zakayo anasema huwezi ukafanikiwa. Zakayo anasema ndivyo kwangu ilivyokuwa. Siku moja naikumbuka sana siku hii na wala siwezi kuisahau. Wanamgambo walikuja pale na kutuvunjia kile kimgahawa. Wakaharibu kila kilichokuwa ndani. Wakabeba pesa, vyakula na vyombo vya thamani walivibeba, wakaondoka navyo. Hatukuliacha tukio hilo lipite tu kama ambavyo lilikuwa, tulijaribu kufuatilia, tukafungua mashtaka ili angalau tuweze kupata haki yetu, kwa sababu alichotufanyia hakikuwa kizuri. Mgahawa wetu ndio tulikuwa tumeutegemea, tulikuwa tunautegemea utulishe, lakini pia nilikuwa na mategemeo pale kupitia ule mgahawa kwamba mimi ningeweza kurudi shule. Umevunjwa na kutusababishia hasara kubwa sana. Tulifungua mashtaka. Hata hivyo, kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake.
Hakuna tulichoambulia. Zaidi zaidi naweza kusema tulivaa tu usumbufu. Nenda rudi, fuatilia, nenda huku, rudi, yani vitu kama hivyo. Tulihangaika sana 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 sana. Matokeo yake hatukufanikiwa, tulikata shauri, tukaachana nao. Kuanzia hapo mama hakuwa na shughuli nyingine yoyote. Kwa hiyo mimi ndo nikawa tegemezi pale. Nikiwa mtoto, wakati huo nikiwa kama kaka, na wakati huo huo pia nikiwa kama baba. Nikawa natafuta vibarua mitaani ili angalau nipate chochote kitu, nipate pesa yoyote ile ambayo najua nitarudisha nyumbani, nitampatia mama yangu tuweze kula na mambo mengine yaendelee, maisha yaendelee. Siku zote tuliishi maisha ya shida, lakini katika kipindi hiki nakumbuka ndicho kipindi ambacho shida zilizidi sana. Yaani maisha yalikuwa kama yamepinduka, kichwa chini miguu juu. Kwa sababu kila nilichokuwa nagusa, kila nilichokuwa najaribu kufanya, sikuambulia chochote. Yaani kila napogeuka hivi labda nifanye hiki, hakifanikiwe. Labda nifanye hivi angalau naweza nikapata pesa, sifanikiwe. Nikiwa kama mtoto wa kiume, kiu yangu ilikuwa ni kuona nafanikiwa. Lakini kwa bahati mbaya sana pia mama naye akawa ananiona tu kama mimi ni mbwetekaji, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kuingiza chochote tena. Au chochote ambacho nilikuwa naingiza pesa ilikuwa ni kidogo sana. Nakumbuka hii siku, nakumbuka jioni moja nikiwa katika kurandaranda mtaani, unajua natembea tembea kama ambavyo anasema mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Na mimi nilikuwa najitahidi sana kwenye swala la kutembea. Siku nilikutana na rafiki yangu wa kitambo sana. Rafiki yangu huyu nilisoma naye shule ya msingi. Kiukweli baada ya kumuona haikuwa rahisi kwangu kumtambua. Alikuwa amebadilika sana. Yaani amebadilika sana huyu rafiki yangu. Kuanzia mavazi, muonekano, na pia alikuwa anaendesha gari. Yaani gari kali, gari zuri. Nikisema gari sijui inaeleweka, yani achana na hizi gari hizi sijui IST, sijui gari gani, gari za bei rahisi. Namaanisha gari kali alikuwa akiendesha. Kaonekana kabisa ni mtu mwenye hadhi yake, mtu bora, mtu maisha, yani ameyapatia maisha. Ilikuwa ngumu sana kumtambua, lakini mwenzangu yeye aliponiona tu alinikumbuka vyema kabisa. Labda nahisi ni kutokana na kutokubadilika kwangu. Zakayo anasema yamkini umaskini ulinidumaza. Yaani nikashindwa kuonyesha utofauti kati ya utoto na ujana na uzee. Nipo tu yule yule. Siku zote mimi ni yule yule. Hakuna ambacho nabadilika. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi watu kunikumbuka. Rafiki yangu aliponiona alinishtua, akaniambia, akaniomba, naomba tutafute sehemu tukae ili tuzungumze kidogo. Maana ni muda mrefu umepita hatujaonana. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunaweza tukazungumza. Sikuweza kukataa. Tulitafuta sehemu tukakaa na kuanza kuzungumza. Kama ambavyo ujuavyo, hakuna maskini anayekataa wito wa tajiri. Hakuna. Basi nilipanda kwenye gari lake tukaianza safari. Sio mbali kiva tulipoelekea, nakumbuka tulienda tu katika baa ya mtaa wa pili kutoka pale tulipoonana. Na tukaanza kupiga story za nyakati hizo kipindi tunasoma na vitu kama hivyo, kukumbushiana mambo mengi, yani kama kawaida ambavyo watu unajua mkikutana mlisoma wote, alafu ikapita miaka mingi hamjaonana, mnakuwa na mambo mengi ya kukumbushana, kucheka na vitu vya hapa na pale. Tukawa tunapiga story hizo huko tunakunywa taratibu. Lakini kwa upande wangu kiukweli kabisa nilikuwa nimekabwa, yani nasikia kuna kitu hapa kimenikaba, uchungu umenishika. Yani nina mambo mengi ya kuuliza. Inakuwaje mtu ambaye mimi nimekuwa naye alafu yeye ana maisha mazuri kiasi hiki, mimi nipo tu, yani nipo tu, yani kama tangu nilivyokuwa hivyo ndo niko hivyo hivyo. Sina mbele sina nyuma. Maisha yangu hayaeleweki. Yani maisha yangu hayaeleweki hata kidogo. Mama ananiona mbwetekaji, ananiona tu nipo kama nazorola, hakuna kitu nafanya. Lakini mwenzangu ndio hivyo, anaendesha gari kali, maisha yake ni ya uhakika kabisa. Ikabidi nimuulize. Nikavunja ukimya, ikabidi tu nimwambie, dai see jamaa yangu mkojera, hivi umetobolea wapi wewe? Akaniuliza kivipi? Nikamwambia nazungumzia maisha, naona unang'ara sana siku hizi, au umepata lishangazi linakulea hivi? Nikajaribu kumchombeza chombeza kwa swali la kipu. Nikajaribu yani nikawa na mchochea chochea unajua kwa maswali ili angalau aweze kufunguka. Nakumbuka alicheka sana. Akaniambia hamna bwana rafiki yangu, ina maana hujaacha tu mambo yako wewe. Nikamwambia hapana bwana, tuambiane ndugu yangu. Unaona mwenzio nilivyopigika hivi? Yaani Hali mbaya, maisha hayaeleweki. Rafiki yangu Mkojera akaniambia, amna bwana, haya mambo mazito. Ni lazima uwe mwanaume ili upate hivi vitu ndugu yangu. Nikashangazwa sana na kauli yake, ni lazima uwe mwanaume ili upate hivi vitu. Nikamuuliza, ina maana sisi wengine ni wanawake au tumeshindwa kuwa wanaume? Akaniambia, simaanishi hivyo Zakayo, yapasa kujikaza sana ili uvipate. Nikamwambia Mkojera, mbona mimi niko tayari? Niambie ni kitu gani hicho ambacho wewe umefanya ili mradi sifi? Mimi niko tayari Mkojera, niko tayari kufanya lolote. Rafiki yangu akaniambia, unamaanisha unachozungumza? Aliongea huku amenikazia macho kuonyesha kwamba anataka uhakika kutoka kwangu, je, niko tayari? Na mimi nikakazia hapo hapo nikamwambia, ndio ndugu yangu, hakuna anayetaka umaskini bwana, niko tayari kufanya chochote ili mradi tu roho yangu ibaki. Nakumbuka rafiki yangu huyo akaniambia sawa, akaafikiana na mimi. Kisha akaendelea akaniambia, kesho tukutane saa 12 asubuhi pale pale nilipokukuta leo, kuna sehemu nitakupeleka. Nilimshukuru sana rafiki yangu Mkojera, nilimshukuru sana sana sana. Yaani alinitendea wema kiukweli, si tu kwa sababu aliniahidi kunisaidia, hapana, bali pia alionyesha dalili ya ukunjufu wa mtima wake. Aliniachia shilingi 10,000 za Kitanzania mfukoni. Mwingine anaweza akaiona ni pesa ndogo sana, lakini kwangu mimi kwa kipindi kile ilikuwa ni pesa kubwa sana, kwa sababu sikuwa na uwezo wa kuishika hiyo 10,000. Nilikuwa nahangaika sana lakini siipati. Sasa anapotokea mtu tu ananipatia shilingi 10,000, yani ninamshukuru sana, namuona kama ni mtu ambaye ametumwa kuja kuniokoa. Nakumbuka ile pesa ile kama ilivyo nilipeleka nyumbani nikamkabidhi mama yangu, kwa sababu nampenda sana. Yaani nampenda sana mama yangu, licha ya kwamba yeye hanielewi, ananiona kama ni mtu ambaye sina mwelekeo. Kama ambavyo rafiki yangu Mkojera aliniambia kwamba kesho yake tukutane saa 12, basi nakumbuka kama kesho yake mimi niliamka saa 10. Saa 10 alfajiri, saa 10 na dakika 15 mimi tayari nilikuwa macho. Usingizi sina. Nataka kukutana na rafiki yangu Mkojera ili anipeleke huko ambako aliniahidi kwamba atanipeleka ili niweze kuona ni namna gani ambavyo amepata utajiri. Kwa hiyo saa 10 hiyo na dakika 15 niliamka nikaanza kujiandaa haraka haraka. Sikutaka kumsumbua mama yangu, nilitoka tu yeye nikamwacha akiwa amelala. Sikumwamsha wala sikumwaga kwamba naelekea wapi. Nilimwacha akiwa amelala, mimi nikaondoka. Saa 12 kama ambavyo Mkojera aliniambia, nilikuwa tayari niko pale ambapo aliniambia tukutane. Wakati natembea njiani, kila hatua niliyokuwa napiga ilijenga taswira mpya ya maisha yangu. Yaani nikaanza kujiona na mimi ni mmoja wa wapanga foleni kwenye gari. Yaani nikawa navutia picha vile ambavyo nimekaa kwenye gari, nimeshika usukani wangu, nipo kwenye foleni nasubiri tai wake ili niweze kwenda zangu. Wakati naendelea kutembea, picha nyingine inanijia, niko zangu ATM pale na kadi yangu nimechomeka kwenye mashine nasubiri pesa zitoke. Yaani kila kitu nilikuwa nahisi kinaenda kubadilika chini ya pambazuko la siku hiyo. Yaani nilikuwa nina shauku kubwa sana kufanikiwa. Maisha yalikuwa yamenichosha mno kiasi kwamba nilikuwa najiona niko tayari kufanya lolote. Nilipuuzia kabisa Waswahili na kudai kwao kuwa eti mafanikio hayana njia ya mkato. Sikutaka hata kidogo kulifikiria hilo. Mimi nilikuwa tayari kupata mafanikio kwa namna yoyote ile. Afe kipa afe beki, ni lazima nifanikiwe. Ili mradi tu ndugu yangu Mkojera, rafiki yangu wa dhati, ambaye yeye tayari amefanikiwa na ameamua kunionyesha siri ya mafanikio yake, basi nilikuwa niko tayari kabisa kukabiliana nayo. Haya ni maneno ambayo yanatuambia Zakayo, Zakayo Mdaki. Zakayo ni kijana wa Kitanzania kabisa ambaye ana mengi ya kutueleza katika safari yake ya maisha. Ana mengi ya kutuambia. Basi nikusihi tu endelea kufuatilia mkasa huu wa Zakayo Mdaki ili tupate kujua haswa ni kipi ambacho anataka kutueleza Zakayo. Mimi naitwa Nezia Moris, Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Moris. Na hii ni Traffic Light. Kila siku ni mikasa, mikasa ya watu, matukio kwenye maisha hayaishi. Na matukio yanayokukuta wewe yanaweza kuwa funzo kwa mwingine. Kwa hiyo tuwe tayari kufuatilia mikasa mbalimbali ya watu ambao yatatusogeza sehemu nyingine katika maisha. Karibu sana, endelea kufuatilia Traffic Light kupitia channel hii ya YouTube.
Tukutane kesho katika mwendelezo wa mkasa huu wa Zakayo Mdaki, tupate kujua baada ya kukutana na rafiki yake Mkojera ni wapi haswa ambako Mkojera alimpeleka na ni siri ipi ya mafanikio ya Mkojera ambayo anataka kumuonyesha ndugu yetu Zakayo Mdaki. Na Zakayo anaonyesha kabisa yuko tayari kufanya lolote. Nini hatima ya safari ya Zakayo na ni kipi haswa ambacho amelenga kutuambia Zakayo?